Yes, mimi naitwa Kasamalo. Bado tunaendelea kufanya mahojiano na waigizaji wa dunia under Beach Entertainment. Sasa tuko na Chuga. Mwamba hatakiwi kwa sababu tu ya manyanya ameingilia penzi. Huyu mshikaji inabidi ajifunze falsafa namna gani ya kuzungumza na mwanamke. Chuga ni aje?
Kama kawaida.
Yente.
Hiyo ni teacher yangu.
Ni Chuga real au Chuga tu hapa hapa in town watoka kukupa jina la Chuga?
Ni Chuga real. Yeah, nimezaliwa Chuga. Pia nimekulia Chuga. Kwa hiyo ni Chuga real.
So da ulikuja tu kutafuta mishe fulani hivi and then mambo yanaendelea pia.
Yeah.
Noma sana. Noma. Kwenye dunia umefanya vizuri. Nafikiri nianza kuona katika Agano, right? Niko sahihi? Ulikuwa boda wa Manyanya, ni alikuwa na mwanamke wake ambaye ni Latifa. Ulikuwa unamtreat kama shemeji yake. Niko sahihi?
Yeah, nature. Kwenye Agano nilikuwa kama bodaboda ambaye baadaye mwisho wa siku nikaja kutoka na nani? Na mke wa Manyanya.
Nataka kutoa na nili.
Yeah.
Noma sana mzee wangu. Tuzungumzia dunia inafanya vizuri sana. Umeonekana ni mpenzi wana jina limetoka kidogo, mpenzi wa Cathy Amini. And then kama kasi upepo kwa umeama. Hii kitu shakuta katika maisha ya real.
Kwenye maisha ya kweli ishanitokea na nafikiri sio mara moja, mara kadhaa.
Shida waga ni nini mzee? Utoe hela au nini? Au umekosa maneno kweli kama siri zinavyosema?
Issue sio kwenye maisha ya kweli, sio maneno. Maneno yapo, tunatoa swaga, lakini unajua sometimes kama hujajipata ndo inakuwa changamoto, umeona? Kwa hiyo kama huna hela kwenye maisha ya sasa hivi, pia mapenzi kwako inakuwa changamoto. Yeah, kwa hiyo kwenye maisha ya kweli ishai kunikuta hiyo.
Sasa hivi una hela.
At least sasa hivi tunaweza tukasema tunaenda kujipata.
Ukikompare ulipotoka na ulipo sio poa.
Yeah, kweli kabisa, ni kutoka sehemu nilipotoka mpaka leo nilipofikia hapa. Mungu anasaidia ndugu yangu.
Lakini kwenye dunia tumekuona ukiwa na gari. Kuna namna ulikuwa unamspoil Cathy, maana unamchukua Matilda, Matilda akaja akazingua taki tu kwa sababu anachukia wanaume. Lakini licha ya kuwa na gari, mnyamwezi utakiwi mwanangu.
Yeah, sijui ilikuwaje kwa upande wa Keti, kwa sababu nimeshindwa kuelewa kwa upande wa Keti kwamba alikuwa anataka nini, kwa sababu tayari ndo kama vile nimejipata, lakini mwisho wa siku yeye kaja kudata na mtu mwingine tofauti kabisa. Kwa hiyo nashindwa kuiweka kwamba kwa upande wake director alimweka kwenye cast gani, yeye anataka nini? Kwa sababu kama pesa zipo, Mnyamwezi nina ndinga kama vile, akitaka kwenda out anaenda out na fresh. Lakini mwisho wa siku kaja kupagawa na mtu mwingine tofauti. Yeah.
Lakini ndio ukapiga goti ukawa unalia. Shemu, mwambie bwana rafiki yako mimi nampenda nini.
Da, na katika scene ambazo zilikuwa na ugumu kwa upande wangu, japo sio kivile, lakini ile scene ilikuwa ni ngumu kwa sababu baada ya kutoka pale, baada ya kuicheza ile scene, nilicheza katika uhalisia na katika ukweli, sawa? Kwa hiyo nilitumia nguvu kubwa sana kuicheza ile scene mpaka namaliza kutoka pale kwenye ile scene kichwa kinauma, kwa sababu pale nimelia kweli.
Ulilia kweli?
Yeah, hicho ukiangalia pale nimelia kweli.
Yaani unaliajiliaje yani na hujalizwa wala nini? Au ndio mnakataga vitunguu na skiti, mnakata vitunguu. Alafu mnakuwa mnatoa machozi.
No. Hatukati vitunguu. Wengi tunalia kweli kwa sababu ya story. Ukishadiswa story, unakuwa unaingia, unaivaa ile story, unavaa ule uhusika. Kwa hiyo ukicheza unakuwa ni yule mtu anayetakiwa acheze vile. Kwa hiyo ukishauvaa ule uhusika, kutoa machozi baadaye inakuja kuwa simple. Lakini wale ambao wanakata vitunguu ni kwamba hawajavaa bado ile story, hawajavaa uhusika. Kwa hiyo lazima tutumie vitu vingine, vitunguu na nini kama hivyo.
Kumbe waga mnatoaga machozi kweli yani kwenye kuigiza real.
Yeah, of course, kwa msanii mzuri lazima utoe machozi.
Kwa chochote ambacho unachokipenda Matilda ni utaendelea naye kupambania penzi lako ama utaishia pale pale ambapo tulipoona unafukuzwa?
Kwa upande wa mwandishi sijajua kwamba kuna mwendelezo wa baada ya pale au vipi, ila kwa upande wangu mimi ninavyofikiria kutakuwa na mwendelezo, lazima tuone mwisho wa Chuga ni nini. Baada ya Chuga kulia ameachwa, atapata mtu mwingine au atarudi kwa Keti. Yeah.
Okay. Sema Keti ni mtu ambaye alikuwa anamjali sana inaonekana.
Of course ni mwanamke ambaye Kwenye hii tamthilia, kwenye hii story ni mwanamke ambaye nampenda sana. Yaani sisikii chochote kuhusu huyo mwanamke.
Okay. Sawa, kuna sini yote ambayo ilikigusa zaidi ukitoa hii ya kulia pale?
Ambayo ilinigusa kwa upande wangu mimi. Amna, nafikiri ile pale ndo scene ambayo ilinigusa kihisia kuliko scene zingine zote. Maana ukitazama scene ambazo nimezicheza zimekuwa za kawaida tu.
Okay. Sawa. Na sini ipi ambayo ulipitia changamoto sana? Yaani ilikuwa ni ngumu sana kushoot. Yaani ilikuwa na changamoto nyingi sana mpaka ukasema da, hii kweli ilikuwa ni ya moto sana hii.
Hamna scene ambayo imepitia changamoto zaidi ya ile ya kulia, na pia sio changamoto, ni kwamba iliniwia vigumu kwa sababu niliingia kwenye hisia in deep, kwa hiyo nilitumia nguvu kubwa sana kuicheza. Kwa hiyo hamna scene zingine za kawaida tu. Yeah.
Na wewe ni cameraman ujue.
Yeah, of course.
Ku control camera na kushoot na kuigiza. Sasa kama ni mtiti fulani hivi unakuwa.
Kwa upande wangu mimi kawaida, kwa sababu nafanya kitu ambacho nakipenda. Yeah, kwa kuwa nafanya kitu ambacho nakipenda, hainiwi vigumu sana, najaribu kuweka balance kwamba huu ni muda wa kushuti, kwa hiyo naingia kihisia, naingia kisini, navaa uhusika na shuti. Huu ni muda wa kukaa nyuma kamera, nacheza pati yangu nyuma kamera, kama mnavyoona vitu vimetoka.
Na una edit.
Yeah, pia na edit, napiga first cut, mwanangu Kanja anakuwa anapiga final touch.
Okay. So kuna ugumu sema eh?
Upande
Ukiangalia sini yako unataka ujipakulie minyama kwenye kuedit mwanga kidogo uongeze kwa onekane mweupe nini.
hamna. Tukiedit ni unaedit kwa quality ile ile. Hatuwezi kusema kwamba kwa vile nimecheza mimi, kwa vile nipo mimi pale basi ndio iwe najipakulia minyama au najiedit vizuri najiongezea kala. Hapana. Tukifanya hivyo tutakuwa tunakosea, kwa sababu tutakuwa tufanye vitu ni cha kwetu, hatufanyi kitu cha mtu kwamba tunamfanyia mtu fulani. Hapana, ni cha kwetu wote. Sisi ni wasanii wote, kampuni moja, kwa wote tunapendana. Siwezi kujipakulia minyama peke yangu.
Okay. Sema hakuna labda changamoto zote, labda manyanya zako ambia mwanangu kwa sababu ndio una edit nini. Mi mbona sipati mi clip mikali, mishoti mikali, mi transition yame vizuri. Manyanya je kukulalamikia manyanya?
Hapana, hapana, je kulalamikia kwa sababu kila kitu nakifanya kwenye ubora wake. Kila kitu nakifanya kama kinavyotakiwa kifanyike. Yeah.
Si noma sana. Hongera pia kwa kazi nzuri, unaweza kucontrol vitu vyote hivi.
Shukrani sana ndugu yangu.
By professional umesomea hiyo.
Cameraman by professional sijasomea, ni utundu utundu tu, kuchukua chukua kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, mwisho wa siku nimepata kitu ambacho ni quality zaidi. Yeah.
Sasa hongera, kazi nzuri unaipiga kazi mwamba.
Asante sana ndugu yangu.
Unatu present vyema.
Shukrani kaka.
Sasa noma sana. Chochote cha kuambia watu ambao wanaifuatilia dunia, pengine una kitu gani unatamani kuambia na kuwajuza wote?
Kwa wale wanaifuatilia dunia ni tuwaahidi tu kuwaletea vitu vizuri zaidi ya vile ambavyo tumesha vipresent kwenu. Kwa hiyo mjiandae, kuna vitu vizuri zaidi na vikubwa zaidi ya hivi ambavyo mmeviona. Kwa sababu director wangu ambaye anatunga story, ambaye ni director wewe pia ni mtunzi huyo huyo, anazidi kuwaboreshea na kuwaletea vitu vikubwa zaidi. Hichi mlichokiona kwenye dunia tuseme ni kidogo, ndo kwanza dunia imeanza, haijafunguka bado. Kuna matawi yanatakiwa afunguke kwenye dunia. Kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa surprise kwenu. Kwa hiyo mtegemee vitu vikubwa na vizuri sana.
Okay. Sawa bana, mimi Chuga nakushukuru. Social network zako names unatumia jina gani?
TikTok natumia Chuga 07 au ukipenda unaandika Chuga 999. Ukienda Facebook natumia Azkila Azkila.
Okay.
Yeah.
Chuga, nakushukuru, nakutakia mapambano mema ya mapenzi.
Shukrani ndugu yangu.